Naam, karibu katika kipindi cha michezo na burudani. Naam, ni wakati sahihi kabisa wa kukupa taarifa za michezo na burudani. Simba wailaumu TFF kwa kuweka marefa ambao bado ebane noma sana. Kwenye mic ni Jivwenga hapa, nipo kwa ajili ya kukupa taarifa za michezo na burudani zinazo trend every day. Na baada ya mechi ya Simba na Yanga kuchezeka, ndio hayo yaliyoweza kuzuka. Kabla ya kukupa nini na sababu gani ambayo imewafanya Simba Sport Club kuilaumu TFF, unachotakiwa ni kusubscribe, like na kucomment na kuput on button of notification ili niwe na nguvu ya kukupa taarifa kila siku, na kama ilivyokuwa kawaida, kama unavyojua kwamba baada ya michezo hii kufanyika uwaga zinatokea lawama nyingi, na hasa lawama ambazo zinaenda moja kwa moja kwa refa ambaye huwa anachezesha mchezo huo, na kama kawaida imeweza kumkuta tena refa huyo baada ya kuchezesha mchezo huo na kupatikana makosa au madhambi ambayo yamesababisha Simba Sport Club kuweza kulalamika kwamba wamenyimwa penati ya Kibu Denis, na sio mara moja, imefanyika hivi mara nyingi, hasa kwenye michezo ya Simba na Yanga. Inaonekana kabisa marefa wetu wamekosa uimara katika kuweza kutafsiri sheria za mpira ndani ya mchezo, na kitu ambacho kimewafanya Simba sasa kuweza kufanya maamuzi ya kumshtaki refa TFF. Ebane, noma sana, kitu ambacho kimeweza kuzungumzwa na Ahmed Ally, msemaji wa Simba Sport Club, kwamba watalifikisha hilo TFF mapema siku ya leo na then watawaachia hao kuweza kulitendea kazi jambo hilo kwa wakati. Mimi sign out, ilikuwa ni yule yule boy Jivwenga hapa ndani ya Storyline TV kwa ajili ya kukupa taarifa za michezo na burudani every day, every day. Usiache kusubscribe, like na kucomment na kuput on button of notification. Man, we out here.